Habari zenu wa Tanzania, karibuni katika kipindi cha Minibuzz. Kawaida yetu tunakuwa tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza inasema, je, viongozi wanatilia maanani maslahi ya vijana? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba je, matumizi ya vilevi vikali husaidia kupunguza msongo wa mawazo? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu, na furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama leo, wakati kama leo. Najua wengi wenu mmekaa mnataka kujua leo kuna mada gani ambazo zinaweza kidogo zikachanganua ubongo wenu. Masai, mimi naitwa Tumaini Meshak, hebu na wewe anza, maana tutachukua kama dakika 5 kusikiliza jina lako.
Ya leo nakatisha tu, walikuwa wameshaanza kujiandaa kusikiliza jina mrefu. Mimi naitwa Masai Nyota Mbovu aka mzee wa kudai chenji. Hata kibaka akinikaba na nikimpa 10,000 nadai chenji, lazima irudi.
Kwa hiyo sasa hivi umebadilisha jina jingine tena, mzee wa kudai change.
Ndio juzi juzi hapa mtu emenikaba nikatoa, nilikuwa na 10,000 tu, tumedaiana chenji mpaka kwa afisa mtendaji.
Kwa hiyo alikupa shilingi ngapi?
Alitaka kurudisha baadaye, mwisho mwisho akatoka nduki, kumbe mwanariadha kujitemegea.
Oh, Masai. Okay. Basi sasa hivi tumeburudishwa kidogo na vichekesho vya Masai. Tutende kwenye breki. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Na mnakalia gundi kama kawaida, msitoke pale mpaka tunakuja sasa hivi.
Tumerudi na najua kwamba wengi wenu mmekaa mnataka kujua leo tuna mada gani. Mada zetu za leo zinakuhusu wewe, kwa hiyo usiondoke. Mada yetu ya kwanza inasemaje, Masai?
Mada yetu ya leo ya kwanza inasema hivi: je, serikali inatilia maanani maslahi ya vijana?
Kiukweli viongozi wa serikali au tuseme serikali kwa ujumla imeshindwa. Imeshindwa katika utendaji wake, kwa sababu tunasema vijana ni nguvu kazi, sivyo? Kama vijana ni nguvu kazi, sasa how comes wenyewe wameshindwa kutengeneza misingi ya kuhakikisha kwamba vijana wana kama hivyo wanapatiwa elimu ya kutosha, wanapatiwa elimu katika misingi yenye kueleweka.
Sasa wenyewe kama hawajawekewa misingi na serikali, je, wenyewe wanaonyesha jitihada za kuweza kujisogeza mbele?
Tunafanya jitihada
Kama zipi labda?
kama kubuni mbinu za kufanya vitu mbalimbali,
Kama vile, kama vitu gani, biashara au nini?
biashara. Naona hata katika teknolojia watu unakuta anafanya kitu ambacho ni yani ni kitu ambacho ni kipya, lakini sema serikali haina habari.
Siku hizi tuseme kila mtu hata kama ni kiongozi anaangalia maslahi yake. Wanatuahidi wakati wa kura, lakini wakishaingia kwenye kazi hawaangalii tena kwamba vijana wanaishi katika mazingira gani. Ni kweli vijana wengi wanajitahidi hata kutafuta ajira zao.
Na sasa hivi tushushe watu kidogo, tukirudi tutaendelea na mada hii.
Sio tunashusha watu huku na wewe unabonyeza remote kwenda kwenye television mingine hapo hapo asitati vitu.
Tumerudi na kwa wale ambao ndio kwanza wamefunua lumika zao sasa hivi, Masai, tunaendeleaje?
Sisi tunaendelea na mada yetu ya kwanza ambayo inasema, je, serikali inatilia maanani maslahi ya vijana?
Kuna baadhi ya vijana wanaojituma katika kuhakikisha maisha yao yanaenda vizuri, hata kama hawajasoma kwa kiwango kikubwa, hata kama hawajasoma kwa kiwango kikubwa, lakini wanajitengenezea ajira zao wenyewe. Na kuna vijana wengine ambao kwa uhakika hawafanyi vitu kama hivyo, unakuta wameshinda kwenye pool table, wameshinda kwenye vigenge, magenge yasiyo na maana. Utashangaa unakuta Simba jana kafanya hivi, Yanga kafanya vile, lakini muda ule wanaopoteza wangeweza kufanya shughuli zote za kwa shughuli yote ile ya kuwaongezea kipato.
Kwa hiyo unaona ni masuala gani ambayo ni muhimu kwa vijana ili baadaye awe kuwa kijana ambaye bora, kijana ambaye amevalishwa silaha zote, kijana ambaye amekamilika kwa wakati wa huu sasa hivi. Ni masuala gani ambayo ni muhimu?
Kwa sababu vijana hawaanzi kuwa vijana, wanaanza wakiwa watoto. Yaani vijana walikuwa watoto. Ni kwamba tujipange sasa hivi kuhakikisha watoto wote wanaenda shule, wanapata elimu ya msingi na elimu ya sekondari.
Pili, apate kazi, na kazi sio lazima iwe ya ofisini.
Anaweza akapata kazi ya kujiajiri mwenyewe, ya kuajiriwa, na pia apate elimu ya kufundishwa vizuri kuhusiana na tabia. Vijana wengi tumewaona sasa hivi tabia zao zimekuwa kidogo sio nzuri, kwa heshima imepungua sana, alafu pia upeo wao wa kufikiri mambo na kuona mambo mbele pia umepungua sana. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho ni cha msingi sana kwa kijana kupata, apate elimu. Anapopata elimu, elimu inamfungua kidogo, ikishamfungua angalau anaweza kufikiria, asifikirie upande mmoja zaidi kwamba ninataka tu nipate kazi za kuajiriwa ofisini, anaweza akafikiria pia upande mwingine.
Twende kwenye Zamandani tukapate kidogo mwanga kutokana na mada yetu ya leo ya vijana.
Kuhusu viongozi kama wanatilia maanani masuala maslahi ya vijana, nafikiri ni hoja pana, lakini nikizungumza kwa ufupi ningesema nikiangalia katika nyanja mbili, ya kisiasa lakini pia na ya kiuchumi, naweza kusema katika nyanja ya kisiasa uongozi wa nchi yetu kwa kiasi kikubwa umejitahidi sana kuzingatia ushiriki wa vijana kwenye nafasi za maamuzi na za kiutendaji, na unaweza tukaona hilo likidhihirika kwa mfano mdogo tu. Nafasi nyingi za wakuu wa wilaya kwa mfano ni vijana wadogo kabisa ambao wanaanza kupata uzoefu wa utendaji na utumishi wa umma wakiwa katika nafasi hiyo ya kiuongozi. Hili ni jambo zuri kuona kwamba uongozi umezingatia maslahi hayo. Lakini pia ukiangalia hata pia katika mashirika yetu ya umma utaona kuna mashirika kadhaa, mengine ni makubwa kabisa, yenye mitaji mikubwa kabisa, yenye miundombinu mikubwa kabisa, lakini viongozi wake ambao moja kwa moja ni wateuliwa wa rais ni vijana. Ni vijana kwa maana ya rika, hawajakuwa bado watu wa makamo, nikitumia lugha hiyo. Kwa utagundua ule utashi wa kutilia maanani nafasi, ushiriki na maslahi ya vijana kisiasa imekuwa hivyo. Inajumuisha pia kuangalia ni maeneo gani muhimu ambayo vijana ni vema wakawepo ili sauti yao ikasikika. Na mimi naweza kusimama pia kama shuhuda, nimepata fursa ya kuwa sehemu ya iliyokuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba kama kijana pekee kwenye tume hii, na nafikiri hili ni jambo kubwa kupata fursa. Kwa nasema mimi kama sehemu ya vijana, na haiwezi kuwa tukawa wote, lakini nafikiri kama nilivyosema kwa kiasi kikubwa kuna utashi wa kuona vijana wanapewa nafasi ili waanze kuhudumu katika nafasi na ngazi hizo, kwa maana ya kujenga uzoefu, lakini kama watumishi wa taifa letu. Nikija kwenye nyanja ya kiuchumi, hapa kidogo tuna changamoto. Tuna changamoto kwa sababu bado tunahitaji kusogeza huduma za kiuchumi karibu zaidi kwa vijana, lakini si tu karibu, huduma hizi za kiuchumi zisogeze karibu kwa vijana na ziwe rafiki kwa namna ambavyo vijana wanaweza kuzifikia.
Tumerudi na Masai, kwa wale ambao ndio kwanza wamefunua runinga zao, tunaendelea na mada gani?
Mada yetu ile ambayo tunaendelea nao ni mada inaongelea masuala ya maslahi kwa vijana.
Yeah.
Viongozi wanashindwa kututilia maanani sisi vijana ni kwa sababu ya kutokutuamini. Labda wanaamini kwamba kumpa kazi kijana ambaye bado hajamachua, huenda akaja akaharibu kazi.
Tunawashambulia sana vijana, kesi nyingi zinaenda kwa vijana vijana, lakini shida kubwa ipo kwa wazee. Wazee kwa kweli ndio wanaleta tabu. Nimewahi shuhudia taasisi moja ilikuwa imejaa wazee sana. By the way ni taasisi ya afya, unaona. Kwa hiyo wazee walikuwa wamejaa sana, ila kuna kipindi ilitokea uongozi ulibadilishwa, wazee wengi walitolewa.
Kwa kweli vijana wanaweza.
Jibu.
Hii notion ya kusema vijana hawawezi, mimi kwangu kwa kweli sielewi kabisa.
Kwenye nini kifanyike?
Okay, kwenye nini kifanyike ni kwamba serikali iwatengee budget hawa vijana, kwamba hata kama si kwa kupata ajira, basi iwatengee budget ambayo wanaweza wakapata tu mtaji kidogo wa kuweza kuwawezesha kusimama, yani kufanya shughuli zao wao wenyewe kama vijana.
Wapewe hela bure.
Sio wapewe hela bure, wanapewa hela kwa masharti.
Dada pale.
Pale nyuma pale, tupe mtazamo wako, nini kifanyike?
Jambo la kufanyika ili vijana tuweze kuendelea ni Kufanya yale mambo ambayo yanatupasa sisi tufanye kama vijana. Likuwepo kwamba kujishughulisha sana katika kazi, kama ni elimu watu wa kusoma tunaendelea kuendelea kusoma, na tukisema tusubiri serikali kwa ajili ya kutoa ajira ni jambo ambalo bado kwa sasa hivi ni ngumu linavyoonekana.
Mama pale, ya kwako, tuambie maoni yako.
Vijana wenyewe waongee, watoe sauti, wapaze sauti, maana wale ndio walengwa wakuu. Wakipaza sauti, wanaohusika watasikia. Na pia sio wao tu, hata sisi wazazi tuwasaidie kupaza sauti zetu, tupaze sauti ili vijana wasikike, waweze kusaidiwa, kwa sababu tukikaa nao bila kuwezeshwa kufanya kitu chochote, ndio vile unakuta ni wakabaji, wanapora sufuria, vijiko mtaani, ndio unaona wanakuwa panyarodi, alafu kesho kutwa watakuwa tembo rodi. Kwa hiyo tujitahidi vijana waweze kuwa na shughuli za kuwashughulisha, waweze kuendeleza uchumi wa taifa.
Wapewe elimu kwa maana hii ya kwamba waitishiwe labda makongamano, wafundishwe zaidi kwamba wanaweza wakasimama wenyewe kwa miguu yao na sio lazima kutegemea serikali. Kwa hiyo wakipewa hizo elimu mbalimbali wakapewa elimu wakaonyeshwa fursa kwamba kuna fursa hii, wewe kama kijana unaweza ukaitumia ukasimama mwenyewe kwa miguu yako.
Mara nyingi elimu inayotolewa sisi ni kwa ajili ya waajiriwe. Umeelewa? Elimu ambayo inatoka sasa hivi ni kwa ajili ya inaandaa vijana kwa ajili ya kwa ajira ni za maofisini za nini, lakini kuna zile ajira ambazo mtu unaweza ukajifunza baadaye ukajiajiri mwenyewe. Let's say ukapenta, ujenzi wa manyumba hizo, of which ingeweza kusaidia hata kijana hata kama akikosa ajira anaweza akasimama mwenyewe na akafanya kazi na akaendeleza maisha yake kama kawaida.
Natumaini kwamba mmewasikia wajumbe wetu kwa siku ya leo. Wametoa suluhisho zao, wamesema kwamba vijana inatakiwa na nyinyi muanze kuthubutu. Vijana mnatakiwa na nyinyi muanze kutoa sauti. Mkitoa sauti hata wengine watapaza ile sauti yenu. Lakini pia vijana mkimaliza shule msitegemee fikra zenu kuwa tu kwamba kuajiliwa, kuajiliwa, kuajiliwa. Mtengeneze mtazamo ambao nikitoka hapa shule inabidi mwenyewe nijiajiri. Na kitu kingine Masai,
Vijana wawe wabunifu kubuni biashara. Fungua kibanda pahala, uza hata kitu chochote ambao unajua wenzako hawauzi, ama unaweza ukatafuta fremu pahala hivi ukafungua kituo ya polisi ukaweka na askari wako pale, mtu akakamata watu.
mnakamata polisi jamii.
Fanya ubunifu, fanya ubunifu,
Okay basi Masai, sasa hivi tuendeni kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
ama uweke mikate ya kukodisha.